Jamani, huyo hapa ndo surprise yetu ambayo tulikuwa tumebakiwa nayo ya mwisho. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Suda Saneke, Suda Yanga.
Mpige mtoto makofi nyie. Mtu ukiangalia hapa anasema jamani, na mimi nitazaa kwangu, jichanganye. Unakatoa katoto kako kana zurura. Suda, mama yuko wapi?
Yule pale.
Mamako yuko hapa karibu eh? Mamako ni mshabiki wa timu gani?
Simba.
Na wewe ni mshabiki wa timu gani?
Yanga dam dam.
Yanga lazima iseme damu damu. Clip yake nafikiri mliiona. Tulikuwa na clip yake ambayo alielezea yeye mwenyewe kwamba anampenda. Clip yake mliiona eh? Yeah, alisema anampenda Marioo. Lakini pia nilipiga naye story nyingi ambayo moja kabla hatujamaliza nilikuwa nataka Suda, unaweza kuhesabu mpaka ngapi?
100.
Kwa Kiingereza?
Ndio.
Okay. So unamdanganya?
Eh?
Unamdanganya?
Ndio.
Okay, nataka uhesabu. Twende kidogo. At least nione kama una mwelekeo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Anatafuta sifa mbele ya au ni wa kike jamani. Alikuwa yuko sana anatafuta sifa mbele ya mademu. Huyu mtoto wa kike jamani. Suda, unaipenda Yanga sana.
Ndio.
Lini wanacheza Yanga?
Kesho.
Yanga hivi Yanga anacheza kesho eh? Ambayo ishakuwa ni leo sasa. Wanacheza na timu gani?
Al Ahly.
Okay. Wewe ni mshabiki wa Yanga. Unawaambiaje Al Ahly?
Naambia kipige tupe pale pale, wananchi tunasubiri na msuli. Kwa nini mimi sio Simba? Sina mkia. Asanteni.
Makofi kwake jamani. Makofi kwake jamani. Ulisema unapenda kumuona nani?
Chino na Mani.
Nani mwingine?
Marioo.
Aha, Chino wana na Marioo.
Ndio.
Okay, ulimuomba nini Marioo akununulie?
Tablet ya kujisomea.
Unataka tablet kujisomea. Ladies and gentlemen, one more time for Bad Nation.
Japokuwa ilikuwa ni muhimu na yeye pia kuja naye, lakini unajua bwana, sisi tunaweza kupanga letu na Mungu naye anapanga la kwake, so ana majukumu kidogo ya ghafla, so ikabidi sisi tuje kuwakilisha, au sio? Au hamja enjoy kutuona sisi?
Sasa kikubwa ulikuwa unataka vipo.
Kila kitu chake kiko full kama kiko pako.
Okay. Suda, zawadi zako hizi hapa. Oh, yes.
Tablet hii hapa
Makofi jamani. Yes, hii picha jamani naitaki. Hii picha ya tablet ya mtoto. Vitabu.
na vingine vingi, lakini cha kushangaza tumemletea na mvinyo kidogo, lakini mimi nilijisahau nikanunua kidogo na NS.
Okay.
Sasa nikasema what do you mean? Lakini nikasema it's okay because civics is the state responsibility of the citizen. Nikasema I don't care, don't make noise laboratory. Dada, kuna vitu vingine vingi sana tumemletea.
Hey. Sawa, sasa Chino, naomba nikabidhi kwanza hii mic na inaongea vizuri kidogo.
Yes.
Kitu ambacho Suda alikuwa anataka kufanya kwa Marioo, kumbe anaweza akakifanya kwenu, kwa sababu Bad Nation ndo nyie, ndo hawa, ndo kila mtu ambaye atakayefika hapa. Suda, kwanza wamekuletea zawadi, unawaambiaje kaka?
Naambia asante sana. Naambia Anko Chino, akamwambia Anko Marioo asante sana, Mungu ambariki.
Sasa tukio la mwisho kabla hatujaondoka, huyu mtoto ananiambia akikutana na Marioo anataka mpangie kikosi kizima cha Yanga. Sasa hicho ni kitu ambacho nafikiri atakifanya kwa nyie itakuwa ni nzuri kwake. Suda, nitakusaidie kwanza.
Alafu mpangie kaka Chino kikosi cha Yanga kuanzia mwanzo mpaka mwisho na sifa zao.
Namba 1 tunamwamini, tunampenda Djigui Diarra.
Makofi, makofi, makofi. Namba 2.
Namba 2 Yao Yao Jeshi. Namba 3 waziri wa maji tunamweka Lomalisa. Namba 4 Dickson Job. Namba 5 defender la nchi tunamweka Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 daktari bingwa wa mipira tunamweka Dr. Ucho. Namba 7 Mudathir Yahya. Namba 8 mtu mwenye blichi yake mjini, ukiweka blichi uje kucheza mpira.
Rudia, rudia. Namba ngapi hiyo?
Namba 8 tunamweka Pacome Zouzoua. Namba 9 huyu ni Samboye tunamweka Clement Mzize. Namba 10 mtu mwenye funguo yake mjini tunamweka Aziz Ki. Namba 11 huyu ni kipenzi cha Suda Yanga, mzee wa kuchomekea. Namba 7 mgongoni tunamweka Maxi Nzengeli.
Wewe mkumbatie, mkumbatie kaka Chino, mkumbatie kaka Chino. Mkumbatie. Ladies and gentlemen, thank you so much for coming. Tunakutana tena Januari. DJ, tuondoshe.
Mtazamaji, tupo na mahojiano pamoja na Suda Yanga, moja kati ya mashabiki watoto wa klabu ya Young Africans. Suda, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Leo kwanza unajisikiaje kupewa zawadi kutoka kwa Marioo?
Nimesikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Alafu Young Africans leo wanacheza leo dhidi ya Al Ahly. Mechi hii huoni kama vile ni mechi ngumu kwa upande wa Yanga?
Sioni.
Huoni kama sio ngumu?
Sioni.
Mechi inaitwaje?
Al Ahly.
Sawa, mechi hii inaitwaje? Umeipa jina la mchezaji gani wa Yanga?
Baka Day.
Baka Day.
Ndio.
Unafikiri Baka Day itatoka na ushindi?
Eh?
Unafikiri kuna ushindi kwenye Baka Day?
Ndio.
Unaambia nini Marioo kwanza baada ya kukupa zawadi?
Naambia Marioo Mungu ambariki apate zaidi na zaidi.
Wewe utaenda kusoma eh?
Ndio.
Bwana mama amekuwa mara nyingi sana anafanya na wewe zile video na umekuwa akikushuti. Labda wewe mama huwa unamwambia nini mkiwa mnafanya zile video, huwa unamwambia nini?
Naambia mama naomba turekodi.
Alafu anakuwa anakufundisha au anakupangilia nini uongee ama nini?
Naongea afu ye ananiongezea.
Anakuongezea. Kwa vingine unakuwa ni vyako mwenyewe.
Ndio.
Tuambie mashabiki wa Yanga wanaenda kucheza na wana mechi dhidi ya Al Ahly siku ya leo. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Naambia washinde 10. Ndio.
Ikitokea leo Yanga kafungwa itakuwaje?
Tajisikia vibaya.
Nisikia vibaya.
Ndio.
Umesikia upande wa pili huko, upande wa Simba huko umesikia wameenda Botswana. Kucheza na Makilikili Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Unawaambia nini Simba?
Simba shida yao kukaa nyuma.
Shida yao?
Kukaa nyuma.
Wanakaa nyuma sana.
Ndio.
Kwa nini unasema hivyo? Wao wanasema
Kwa sababu wao ni makolo. Ndio.
Wanasema zile goli 5 mliwabahatisha tu.
Tumewabahatisha 5 kono la nyani.
Kwa hiyo Simba wanafikiri wanataka warudishe zile goli 5 raundi ijayo mkikutana. Simba wanataka warudishe zile goli 5 mkikutana raundi ijayo.
Hawezi kurudisha.
Hawezi kurudisha. Ila wanasema wanataka warudishe zile goli 5 zitarudi. Simba wanaenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Wanasema ushindi lazima uwepo kwa upande wa Msimbazi. Unaona Simba wakishinda ugenini. Mmeshindwa kushinda ugenini na Waarabu.
Waarabu?
Ya Belouizdad, si mlifungwa goli 3 au umejisaulia, unajisaulisha Suda?
Nimejisikia vibaya sana.
Unajisikia vibaya sana.
Ndio.
Waarabu wengine hawa Al Ahly huenda wakaondoka na matokeo mazuri kwa Mkapa. Hapo wananchi mkaondoka vichwa chini.
Hatujaondoka. Hapana. Ndio.
Utakuona uwanja wa Taifa? Utakuja?
Ndio.
Kuja kuishangilia Yanga?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Basi mimi nitakuwepo uwanja wa Taifa ili nifanye mahojiano na wewe baada ya mechi.
Haya.
Wakati Yanga matokeo yatakayowakuta baada ya mchezo.
Sawa, asante.
Asante.